Kijiji ni cha Koisegem, kaunti ya Nandi. Wingu la simanzi limewagubika, machozi yakiwatoka wakazi wasijue la kufanya. Kisa na maana ni unyama uliomtoka mmoja wao kiasi cha kuangamiza nduguze wawili, mmoja baada ya mwingine.
Tunakisia kwamba yule ndugu yake mkubwa alikuwa amepatwa na usingizi. So kwa sababu ya usingizi huo, inaonekana yule mgonjwa aliamka akachukua panga na akamkata yule kwa shingo akilala.
Kana kwamba mshukiwa alikuwa hajaridhika na tendo la kinyama usiku huo.
Alafu ndugu yake mwingine alikuja asubuhi saa 12 kujaribu kuangalia jinsi walivyolala, na inaonekana alikuwa tayari na ile panga yake, na tunakisia kwamba alipofungua mlango, yule mwingine alikuwa tayari kwa mlango tena, yule mgonjwa akamkata kwa kichwa mara mbili baada ya kuanguka nje na akazirai, na tunaona kwamba alikufa.
Hii leo alionekana kijijini ya Kirandaranda tayari kutekeleza mauaji mengine, lakini wanakijiji wakamzuia. La kuzunisha ni kuwa mmoja wa waliouawa alikuwa mzee wa mtaa. Ni kisa kilichovutia viongozi wa kisiasa akiwemo naibu gavana wa kaunti ya Nandi Dominic Biwott.
If any occurrence of this kind happens, then the best solution will not be to beat up the other person, especially considering that he was mentally ill. The best thing would have been to restrain him, and then he is attended to.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kapsabet, huku mshukiwa akipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret kwa matibabu. Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.